Si upo tayari kupokea majibu yako? Kwani unataka tugombane?
Si ndio? Tuko tayari.
Wewe unajua wasiwasi, unajipa wasiwasi mkubwa. Kuna uuni umefanya.
Hamna.
He, leo balaa nakwambia. Kama tutauana hapa hospitalini sijui. He. Takupiga kama na uamwizi Manzese sijui Mbagala stendi. Ndio doctor, samahani bwana.
Sawa, haina shida. Kwanza, hongereni sana. Majibu yenu yametoka, mko vizuri, hamna tatizo lolote. Ndiyo. Kwa
Haleluya. Mungu ni mwema jamani.
Cha msingi kwa sasa ni kuendelea kujilinda, na baada ya miezi 3 mrudi kuja kufanya vipimo.
Oh. Kwa unaona roho imepoa sasa.
Vipi mwali wangu, mbona kama una stresi?
Yaani usinione hivi. Yaani nina hasira. Natamani kupasuka. Yaani haiwezekani uje tu from nowhere, unatoka tu huko ulikotoka, unakuja unamchukua mtu, unampeleka hospitali, unampima shwa magonjwa yote. Shwa. Kwa nini?
Wewe kwa hiyo amekupeleka hospitali, ameenda kupima magonjwa yote.
Yaani mwanaume mimi ananikera, mimi ananivuruga ubongo wangu mpaka mashetani yangu ikisukuma kama nataka kuamka hivi.
Kwa hiyo ikawaje?
Yaani roho ilikuwa inapanda inashuka, inapanda inashuka, kama inataka kuchomoka kama inarudi. Yaani lengo lake alijua kwamba ananiumbua mimi. Nizalilike mtoto wa kike. Sileki na kisukuma. Lakini Mungu alivyofundi sasa. Sina gonjwa hata hivi.
Kwa mipira yote, pasi ndefu zote zile umekosa magonjwa?
Sina malaria, sina UTI sugu, sina kaswende, sina gonorea wala HIV.
Mungu fundi. Unatakiwa kumshukuru Mungu. Umshukuru Mungu tena unywe bia zikukolee.
Hapo umenena hapo.
Unajua Bigi, mimi nakuheshimu sana jembe langu. Na nakukubali ile kutoka moyoni. Sema kuna mtu anakusinichi.
Nani?
Sikademu aka kademu kako kwani umekafanyaje Bigi?
Demu wangu yupi sasa? Unajua mimi nina demu mmoja hivi tu. Yaani mimi unajua sinaga mademu wengi sana. Yaani nina mademu wachache sana.
Sasa una wanawake wengi? Huyo mchache wako sasa mmoja ndo ananipenda mno, ananitongoza mpaka naona aibu basi Bigi.
Ha?
Ananipenda mno. Yaani mimi tu nikubali au nikatae.
Alafu sasa nikwambie shoga yangu. Yaani alivyofanya amenikera. Amenikera, yaani roho yangu haijatulia vizuri. Sasa nitamkomoa. Yes, amenichukua kaenda kunipima mzobe mzobe bila taarifa ya msingi. Sasa mimi nafanya kumkomoa sasa. Sasa kwa taarifa yake hata nyumbani sirudi. Yaani sirudi leo wala kesho wala kesho kutwa. Hata wiki 2 nikae nizurure. Nilewe. Yaani nifanye kila kitu. Na yeye ajute, atanitafuta mpaka atakoma.
Sasa hapo ndipo ninachokupendea. Yaani chizi wangu ndo ninapokupendea hapo la zidamu. Kwanza hapo ulipokuwa huna magonjwa ndo ninapopapenda mimi. Maana yake shati kugonga muhuri lile passport sijui inaitwa visa lisionekane na magonjwa shoga yangu. Unatakiwa ukienda kule we msafi. Ndio mapedejo nakutaka. Kuanzia hapo nataka nikupe madili ya mikoani. Uwe VIP.
Wewe usiniambie.
Nikikwambia nataka nikupeleke uwe VIP, sijui unanielewa au unanitazama kwa mtazamo upi?
Nakuelewa, nasikia kama mambo ya VIP hayo. Sio ya mchezo mchezo.
VIP maana yake nataka nikuweke uwe juu, uwe juu yao. Wewe sio kuuza karanga na kuwauzia vitu fulani kwenye karanga, eh? Unamaanisha nini? Bora tufanye wajue au vipi?
Fresh tu.
Hapo nataka nikupeleke mikoani. Nataka nikupeleke kwenye mikoa ambayo wanajua nini maana ya mwanamke mweupe. Nataka nikupeleke kwenye mikoa wanaojua nini mwanamke Mwanamke mwenye shepu anatakiwa kupewa nini? Anatakiwa kufanyiwa kitu gani? Shoga, aya.
Ndio mambo yako. Nakuaminia. Nakuaminia vizuri sana.
Mungu amekuumba kwanza, alichukua karangi kake kazuri akakupachika. Akachukua linyama lake, sikio shepu lake akakupachika. Mwanamke shepu umeumbwa. Sasa nakwambiaje, kule mikoani unaenda kupiga hela. Mimi mwenyewe sikwambia hapa nilipo ungaunga mwana, lakini ninawakokota.
Kweli.
Shoga yangu ninabamiza hapa nilipo, hazinipigi chenga. Sina shida ndogo ndogo.
Kweli.
Laki si hela. Twende Mwanza kwanza kwa watu wenye pesa zao. Watu wanauza ng'ombe, wanauza lori zima la ng'ombe, lakini hela hawajui pa kuzipeleka.
Hayo unayosema yanatoka kwenye kinywa chako na ndimi yako au
Kwani Bigi tuishe kumuongelea nanili Aira na Naira? Mimi na wewe Bigi.
ndo nashanga? Yaani leo ninakushangaa leo kijana unamuongelea mwanamke wangu afu unasema yeye ndo anakupenda yani. Eh?
Sio kunipenda tu Bigi amesha yani ananiambia Kizungu, Kiswahili, I love you, nakupenda nini? Alafu anasema wewe ni mwizi Bigi, umemtapeli hela yake.
Mimi huyo.
Yule so dem.
Allahu akbaru. Yaani mimi mwizi.
Wakiliona paja kama hilo jeupe wanahangaika, wanateseka.
Sasa shoga yangu hapo jamani, huko Mwanza huko unataka kunirudisha nyumbani au?
He, kumbe Mwanza kwenu. Ah, lakini nimekumbuka wewe Msukuma kumbe. Sawa. Kaka zako hao wao ndio wajinga shoga yangu. Kaka zako wakiona ulisiwa bibi wanachanganyikiwa.
Sisi tu nikakutana na kaka zangu wa ukweli ukweli huko ndugu yangu.
Kaka yako ukweli kweli ukimuona unajali basi. Unamwambia kaka niko katika mingo zangu.
Lakini unanipeleka mjini mjini, sio huko naniliu.
Mjini mama town nakupeleka mimi ukafanya nini Ngasamu, ukafanya nini huko kwa watu wanaolima manini mnaita vile viazi vile. Mnaita matobolo ya nini?
Matobolwa.
Nakupeleka kwa watu ambao wameuza ming'ombe yao sasa wanaenda town kutumia.
Ingekuwaje kuwaje, labda ningekuta na magonjwa ya zinaa zinaa labda. Eh? Ningekuta nimeathirika. Ningeweka wapi sura yangu mimi jamani, sina ikuna Kisukuma.
Na midonge yenyewe nasikia hivi. Donge nasikia kama panado mbili ziunganisho. Utaziweza shoga yangu?
Ah, mimi sitaki bana.
Alafu nasikia una meza asubuhi na jioni shoga yangu, sijui ndo na meza kutoa mara tatu shoga yangu. Hiyo panado mtihani.
Ah.
Na kujua panado tu unabonda bonda kwenye kijiko na unakunywa huo mdonge utaweza.
Sasa nakwambia hivi atakoma, siku nyingine harudi. Atanitafuta.
Kwanza unateseka kwa sababu gani uteseke mwali wangu? Uzuri uliokuwa nao ni kukuangalia kuanzia chini ya kidole mpaka kwenye utosi, Mungu hajakukosea. Unaenda kukaa na mwanaume haeleweki eleweki, mbele nyuma wapi mbele wapi? Kwa sababu gani? Anakukosea. Tena unajikosesha riski mwenyewe kwa kukaa na mwanaume asiyekuwa na kipato, asiyekuwa na mbele wala nyuma, hana hata mkokoteni. Uliona wapi mwanaume kama wewe shoga yangu?
Ah, shangaa na wewe. Kwanza nikwambie kitu shoga yangu. Kwanza unavyoniona hivi mimi. Kwanza ile mudi, hamu hamu, yani ya kuwa mke wa mtu sina kabisa, yani sina. Hapo unavyoniona hivi, najiona kama vile niko single. Yaani niko single kabisa, single singular. Muda mwingine mwenyewe najiulizaga hivi kweli mimi sina ikina Kisukuma niuze karanga, yani inakuwaje kuwaje? Unajua muda mwingine sijielewi elewi, najiuliza ni mimi nauza karanga mimi?
Mmeona eh? Hapo ndipo ninapokupendea wewe.
Ya nani?
Yaani mimi nina mwenda azimu, nina mwenda azimu chizi karogwa tena.
Kazi kwanza shoga yangu.
Alafu anakupenda wewe.
Sana sio kunipenda tu.
Wewe unafanya kazi gani?
Si unajua mimi kazi zetu hizi hizi bigi za town hapa.
Mission Town.
So Kariakoo, yani kwa upande wa Kitami ndio winga wao.
Yaani kwa hiyo kuna madalali alafu kuna mawinga yani.
Wewe si ndio dalali? Kwa mimi sasa naweza nikawa winga wako sasa nikawa liwinga.
Aha. Sawa. Mimi kwanza nashukuru kwamba wewe unaweza ukawa liwinga sio winga, na ndio maana sasa hivi unataka kuwinga mpaka kwa demu wangu anataka kuwa wing, si ndio bwana? Unajikuta wewe kama Chota Chama, unajitutumua kama kibabage fulani hivi, si ndio bwana? Alafu wanawake nyinyi jamani wana huruma duniani. Wewe usiwe kama kaniki mbwa wewe, mwanamke wangu mimi akupende wewe.
Kwanza mimi bora hata umenitukana wewe, mimi black. Demu wako amesema kwamba wewe ni demu wa Kisukuma.
Mimi yani mayo
Umenielewa? Wewe demu wa Kisukuma, alafu amesema wewe umekaa kiuni. Akasema kwamba wewe mbona una miaka sijui 25, mimi nakuzidi mwaka mmoja wewe, alafu na sura ya kizee na hizo ndevu.
Mtume antasa mimi huyo.
Sasa Big, wewe unauza gongo wewe?
Eh?
Wewe unauza gongo wewe?
Ah.
Demu anapakaza mtaani. Mimi nimekuja hapa kukuletea taarifa kwamba umesikia huyu demu umkanye.
Isije ikafikia hatua akaenda akasema kwa watu wengine ambao wanakuheshimu wewe, ukashusha civilization.
Yaani Nimfanyeje?
Sijui umenielewa? Yaani umkanye.
Haya, kwa si tukanye. Kwa hiyo unaendelea kunitukana. Kwa mkanye, yani si tukanye, si ndio?
Usitaki kunichanganya sabigi, maana nimekuletea utapandishana moli hapa. Mimi mwenyewe kwanza nimeshachanganyikiwa. Sijui umenielewa?
Wewe bwana usinitishe bwana. Mimi nimetishwa na nondo za jela sembuse wewe. Sasa wewe sikiliza mwanangu. Wewe mkubalie. Ila nakuachia ujumbe mmoja huu. Hata sisi Wakristo tunaimba nyimbo yetu, haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba. Mimi naumwa na ugonjwa niliokuwa nao mimi ni mkubwa. Yaani mkigusanisha hasi na chanya, wewe na yule mwanamke panalipuka.
Na mimi
Mimi mgonjwa.
yaani nacho nikifanya hivi mwanake unaelewa? Yaani na calm down kama Rema. Sijui umenielewa? Simpendi demu wako.
Chukua. Chukua, afu kuna siku ndo utajua mimi naumwa nini.
By the way, mimi naitwa Martin. Ni Mtanzania lakini ni yule ambaye nimekulia sana Marekani.
Mm.
Na nimebahatika kujielewa nikiwa niko Marekani. Okay, na nimekaa Uingereza lakini pia ni baba mmoja na Akon, mama ndo tofauti tofauti. Mimi mama yangu ndo Mtanzania.
Mm.
Ila baba yetu ni Marekani. Ndio maana hata mama yake na Akon ni Msenegal. Kwa tumekutana kwa baba Marekani ambaye ni Steven Seagal.
Mm. Eh.
Yeah. Kwa mimi naitwa Martin Steven Seagal.
Mbona kama unanipiga?
Ah, sikupigi na kuelekeza tu. Yaani imekuwa kama bahati.
Eh.
Wewe ni msichana mrembo na for the first time unakutana na mwanaume ambaye anatamani kuona mwanamke mrembo, lakini kwa mara ya kwanza napenda ndo leo.
Mm. Mm.
Na ndo maana nimekutana na wewe. So it is a lucky day.
Haya. Mm. Mimi hapa naitwa Minza aka Slay Queen wa Kisukuma.
Yeah. Okay. Kumbe ni Msukuma.
Eh, kutoka Simiyu.
Okay. The push girl.
Eh, hivyo hivyo.
Okay.
Mhm.
Thanks to know you.
Mm.
Na nikuahidi kwamba mimi na wewe tuwe kitu kimoja.
Mm.
Na leo tutazungumza vitu vingi sana. Umeolewa?
Single singular.
Uko single singular.
Single singular kabisa.
Basi hapa tumekutana singular.
Mm.
Ehe.
Jamani.
Bora tulali kwa hiyo.
Mm.
Na ni siku ya utambulisho ambapo tutafanya signing, lakini nataka nipajue kwenu.
Eh, tunatia saini.
Sawa. Eh.
Eh.
Si mfano wa daftari na mfano wa peni.
Eh.
Ila wino ndo mweupe.
Nimekuelewa hapo.
Unaelewa?
Jamani. Eh, mambo yako ya Ulaya Ulaya.
Okay. Yeah, of course, of course, of course.
Mm.
Yeah. Thank you. Thank you. Huku uliposema tukae ndo pazuri kwa sababu toilet yenyewe ipo karibu.
Mm. Mm.
Vitu thank you.
Enjoy baby. Mm.
Alright.
Haina shida, kunywa kunywa.
Thank you.
Eh.
Hiyo yani kate tu yote.
Kunywa kunywa baby. Kazi yako ngumu. Mm.
Mimina.
Mm, mimina.
Mimini. Tupo sana.
Leo mpaka asubuhi hatulali. Mm. Mm. Baby. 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 Hata jamani, hata kama watu wanazimaga, ndo unazimaje macho yako hivyo? Eh?
Nimefanya kazi. Aha. Sasa hapa muda mwingine natishika hata kama nataka kumuibia mtu, lakini hayo macho.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwanake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala.